Ya mabingwa ambao wanajua namna ya kufanya wanachotakiwa kufanya katika safari yao ya maisha, wameanzisha utaratibu wa sindano. Sindano inampa unafuu mtumia kidonge ili achague ameze kidonge au achomwe sindano. Atachomwa sindano mbili, atakaa mwezi mzima bila kumeza kidonge. Kwa hiyo inakulazimu uchague njia ipi kwako bora, kumeza kidonge au kuchomwa sindano. Hili ni jambo muhimu sana, unatakiwa ulitambue. Na baadhi ya nchi za Afrika sindano hizo zinakaribia kuingia, lakini wenzetu huko tayari wanachagua wanaotaka kuchomwa sindano ili aondokane na ile kero ya kumeza kidonge kila wakati, na kuna anayeona kidonge ni rafiki anaendelea kumeza. Swali la kujiuliza, kati ya kidonge na sindano, urahisi ni kukosa kumeza sindano? Hili ni swali la kujiuliza, piga mstari hapo. Au faida ya sindano na faida ya kidonge ni ipi? Weka alama ya kujiuliza. Utachagua wewe njia nzuri ni ipi katika safari ya maisha yako. Tunajidanganya kuwa tunasubiri watuletee suluhisho. Ni uongo wa hali ya juu sana, lakini hatukulazimishi ukubali kama huo ni uongo. Una hiari katika hizo njia mbili. Maana yake wanawaondoa watu kwenye utaratibu fulani, wanalipeleka gurudumu kwenye utaratibu fulani. Tiba shirikishi katika nchi za Afrika ndio njia suluhisho ya kutafuta ufumbuzi kutokana na changamoto zinazowakabili watu husika. Tiba shirikishi inamfanya muhusika achague ni kipi bora, ni kipi si bora. T.R.Msigwa anaingiaje hapa? Ni wewe sasa uliopewa nafasi ya tiba shirikishi, itakufanya uone hata kama haipo hospitali, itakufanya uchukue fursa hiyo ya wewe kumtafuta T.R.Msigwa ili unufaike, uondokane na kadhia mbili hizi, aidha ya kidonge, aidha ya sindano. Mwenye suluhisho hilo ni T.R.Msigwa peke yake. Ni lazima kutokee mgongano wa kimaslahi. Anaompigia mtu simu ili amshawishi kula kidonge, huenda anajua anachofanya, lakini anaopigiwa simu huenda hajui au anataka kujua au hanajua kinachoendelea ni nini. Kwa hiyo inapokuja neno tiba shirikishi kwetu sisi ni nafuu kubwa sana, nafuu kwa sisi watu wa nje, lakini nafuu kwa watu ambao wako kwenye mifumo. Wanaweza wakatumia njia hiyo kuwa bwana, mradi kuna tiba shirikishi, ni nafasi yangu sasa kutumia dawa pasipo shaka anayoipenda yeye, ambayo ni salama. Na hili litasaidia sana. Leo muda mchache wakati naingia kwenye kiti hichi au nakalia kiti hichi, nilikuwa naona namna gani wakubwa duniani wanavyoonyesha ubabe, kama China anavyozungumza na Marekani anavyozungumza. Mungu ajalie wakubwa hawa wasiingie kwenye misukosuko. Tunaona hatari inayoendelea katika nchi hizo ambazo tunasikia na tunafuatilia kwenye vyombo vya habari. Maana yake kama yupo mmoja kati ya hao tunayemtegemea kutusaidia, kama alikuwa anatusaidia 100,000, na hakika anaweza akapunguza kiwango hicho akatusaidia shilingi 50,000 au 30 au astupe kabisa. Inapokuja jawabu ya tiba shirikishi, maana yake tushirikiane kwa kila namna, ya kutatua changamoto zinazowakabili ndugu zetu au raia wetu waliokuwa ndani ya taifa letu. Ni lugha nzuri inayostahiki kuungwa mkono na mtu mwenye matumizi sahihi ya akili. Hili ni jambo moja muhimu sana, na hapa ndio nafasi nzuri ya T.R.Msigwa kuchukua nafasi stahiki na kuendelea kuwasaidia watu ili waone namna gani tiba shirikishi inavyoleta matunda katika taifa husika. Tunajipanga vyema taratibu, tukijua tulipotoka, wapi tulipo, wapi tunaelekea katika safari ya kuwasaidia au kusaidiana na ndugu zetu wenye changamoto nyingi katika safari yao ya maisha. Hili ni jambo muhimu sana ambalo naamini naweza nikakubali kwenda kulizungumzia na kulitafsiri kwa upana zaidi katika chombo ambacho kitarusha kipindi chake siku ya Alhamisi saa 3 usiku. Na tafakari hivyo, lakini naona kuna asilimia kubwa kwenda kulifafanua hilo ili watu waweze kuona na waweze kupata ufafanuzi huo katika safari ya maisha. Hili ni jambo moja ambalo nimependa kulizungumza, lakini jambo la pili ni moja ya fursa nzuri kwa watu waliosajili dawa zao, waliozitambua dawa zao, kwa maana zinaotambulika kuwa ni salama na zinaonyesha kuwa na msaada mkubwa kwa raia husika ndani ya taifa husika. Ni nafasi yao nzuri ya kujijenga kiuchumi, lakini nafasi yao nzuri ya kujitangaza, lakini nafasi yao nzuri ya kuwasaidia binadamu wenzao waliokuwa ndani ya taifa lao. Ajabu, anayotengeneza kidonge kimoja cha ugonjwa mmoja anakuwa bilionia katika mataifa mengine, lakini katika mataifa ya Afrika ni mpaka uingie au katika utaratibu fulani ili dawa yako iweze kuwa ina sifa hizo. Lakini kwa sasa utaratibu wa kuzitambua na kuzipa kibali za kutangazwa, maana yake unawezeshwa kuimarisha uchumi wako, lakini unawezesha kutanua wigo wa kuwasaidia wenzako wasiokuwa na ajira kupitia kile ulichokuwa nacho katika safari ya maisha yako. Ndio pale Justin Kalikawe alivyozungumza, Mungu amweke mahala panapostahiki, alisema, nisimame kwa miguu yangu miwili, nani anishike mikono? Wakati umefika Waafrika wenzetu kushikana mikono, kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Najua tena kwa dhati kabisa kama baadhi ya Waafrika wenzetu waliokuwa ndani ya taifa letu, waliokuwa nje ya mataifa wa taifa letu hawaamini na hawakubali kwa sababu nyingi tu. Moja, kutopata uhuru wa kiakili, kutojitambua, kuendelea kuamini kuwa anayeweza kuwa mtaalamu ni mtu mwingine kuliko yeye. Utaalamu maana yake nini? Kwa mfano, mimi leo nazungumza hapa ni muasisi na mzalishaji wa dawa ya 4A9. Kwa upande wangu mimi ni mtaalamu, lakini kuna mtu yuko katika upande wa kamera. Mimi sijui chochote kwenye upande wa kamera, yeye katika taaluma yake yeye ni mtaalamu. Kwa hiyo unapotaka kuwa na mazungumzo au kuwa na ushirikiano, lazima ukubali taaluma ya mwenzako na wewe lazima ukubali taaluma yake. Lakini ukijiona wewe ndo mjuzi zaidi, wewe ndo una taaluma zaidi kuliko mwingine, maana yake unatengeneza mazingira ya kutokuwa shirikishi, na hili ndio tatizo kubwa katika bara la Afrika. Ni vizuri zaidi zikatizamwa sera nzuri sana, zikawa sera shirikishi kwenye jamii husika. Kwa mfano, inawezekana taasisi imejengwa kwa utaratibu fulani, maana yake inaweza ikachukua kitu kutoka kwa mtu kwa makubaliano, ikaingiza kitu kile kwake, ikafanya utaratibu. Ikubali kuna watu hawakubaliani na mfumo huo, maana yake inalazimika inunue kwa kiwango anachotengeneza muhusika ili watumie kusambaza au wampe nafasi aendelee kusambaza kwa kutoa semina maalum kwa madaktari kuwaonesha namna gani dawa hii inaweza ikasaidia wagonjwa, ili akamwandikia mgonjwa njia pekee ya kutatua tatizo la kinga, tumia 4A9. Tukifikia hapo, tuna kila sababu ya kusema tunaweza kupambana na maadui watatu waliotangaza Mwalimu Nyerere kwa kiwango kikubwa katika taifa letu, na moja kati ya maadui hao ni maradhi. Gharama za maradhi zinazidi kupaa kutokana na utaratibu wa vifaa tiba na kadhalika. Kwa njia mbadala ni njia bora ya kuwasaidia watu wenye kipato cha chini ili waweze kunufaika kutokana na changamoto zinazowakabili katika safari yao ya maisha. Leo mgonjwa yupo hospitali fulani kwa siku private ni 200,000. Ni 200,000. Angalia mtu huyo ana uwezo wa kupata 200,000. Lakini tambua kuna Mtanzania anafanya kazi ya ndani analipwa 60,000 au 70,000 au 100,000. Mtanzania huyo anapopata maradhi inawezekana ikamtosha mshahara wake kumkidhi haja yake, au kuna taasisi maalum inakuwa masul kwa sababu ya Mtanzania huyu, au inalazimu kutembeza bakuli kumsaidia Mtanzania huyu. Kwa inapokuwa njia ya shirikishi au utaratibu shirikishi, maana yake unampa nafasi Mtanzania mwenye kipato kidogo ambao hawezi kumudu gharama hizo za hospitali husika, atapata matibabu na kupata nafuu au tafifu ya afya yake na maisha yake yakaendelea vizuri pasipo changamoto yoyote ile. Kukawa na uhuru wa kuchagua kipi mtu achukue, kipi mtu aache. Naamini jawabu limepatikana. Unaweza ukatengeneza mazingira ya kumbana mtu ukafikiria unamkomoa, kumbe unamuinua pasipo wewe kujua. Tiba shirikishi inakuja kuleta mapinduzi ya afya, mapinduzi ya kiuchumi kwa watu wenye mazingira ambayo siyo ya kisayansi. Na lazima ufahamu, unapozungumza sayansi lazima ujue unalenga nini na sayansi ni nini. Itakusaidia kujua unachosema ni kitu gani, na anayekusikia unatakiwa umfahamishe ajue unamaanisha nini. Na unapozungumzia tafiti ni lazima uzungumze kwa ufasaha akuelewe tafiti ni nini. Ni kwa nini iwe lazima ya kupata tafiti ya kisayansi? Kuna ulazima gani? Unapotaka dawa yako ijulikane kimataifa, kwa nini isianze kujulikana ndani ya taifa lako? Kwa nini ijulikane nje ya taifa lako wakati ndani ya taifa lako haijawa maarufu na haijawa na msaada mkubwa ndani ya taifa lako? Inaonekana unaweza ukatumia nafasi yako kinyume cha utaratibu kwa sababu tu una nafasi ambayo inakuwezesha kuwa na maamuzi hayo pasipokuwa na maamuzi shirikishi katika safari yako ya maisha. Ndiyo maana nasema ni lazima tujitambue na tuwatambue wenzetu. Tuna kila sababu ya kuwapongeza wanaoleta lugha ya tiba shirikishi. Ni fursa na njia bora katika hospitali za mfano zikaona ni njia ipi nzuri ya kuchukua dawa ipi iliyokuwa kwa yupi ili iweze kusaidia watu, kuliko kuweka ubinafsi ambao utawafanya baadhi ya watu wasipate suluhisho kwa sababu wanaugua ugonjwa fulani, kwa sababu ugonjwa fulani hauna dawa, kwa maslahi ya watu fulani. Hapana, watu wamechoka kula karanga. Hata kama tunawabadilishia sasa, tunawaletea sindano ili wapumzike, kulia na kuimba yote ni kelele tu. Inategemea unaimba kwa utaratibu gani, Inategemea unalia kwa utaratibu gani. Kinachotakiwa ni kutafuta suluhisho ya changamoto ya kile kilichokuwa kinakusibu katika safari ya maisha yako. Hilo ndio jambo bora na zuri zaidi ambalo sisi tunalileta. Tunakutana na upinzani hauna nguvu, ni hoja zisizokuwa na mashiko. Ni wakati wa kubadilisha mtazamo kwa kuonesha vielelezo vitakaomfanya Mtanzania na asiyekuwa Mtanzania aone kuwa imewezekana na tunatakiwa kuchukua hatua stahiki kwa kile tunachokifanya. Kwa mfano, tupate watu negative 25, tupate watu 35 wako wiki, tupate watu kadhaa wako strong, labda 10 au 9 au 15. Maana yake tumefanikiwa kwa zaidi ya 80%, na tunachotakiwa kufanya ni kutafuta suluhisho la hii asilimia ndogo ili na wao waende kufanikiwa, kwa sababu HIV ina namna ya kutambua na ni njia bora kabisa na ndio njia sahihi kwa mtazamo wangu na kwa mtazamo wa mtu yeyote mwenye ufahamu madhubuti. Kwa mfano, hatuwezi kwenda kuangalia viral load machine wakati hatujapata taarifa kama damu ya muhusika imekopi utaratibu unaomtambulisha akiwa katika hali gani au amepata ugonjwa gani. Kwa hiyo waliowaza hilo wamewaza kitu cha maana zaidi. Dawa hile inatoa taarifa kuwa damu hii imepata maambukizi. Hatua muhimu inayotakiwa kufuatwa ni maambukizi aina gani na ipo kwa kiwango gani katika mwili wa muhusika. Lakini kabla ya kwenda huko, wanakwenda kutazama kiwango cha kinga katika mwili wa muhusika kilichopata maambukizi kiko kwa kiwango gani. Ndio maana wenye upeo wa kufikiri zaidi wakavumbua mashine ya kufanya tathmini au kupiga hesabu ya kinga ya mwili iko kiasi gani. Na hapa ndio lilipotoka neno ukimwi, ukosefu wa kinga mwilini. Maana yake huyu sasa badala ya kuwa na virus ameenda hatua nyingine kuwa na magonjwa yanayoingia katika mwili baada ya mfumo wa kinga zake kutokuwa madhubuti. Kwa lazima tucheki kiwango cha kinga ambayo ni CD4 count. Lakini lazima tutizame vitu muhimu. Wenzetu wanajaribu kutizama hata kiwango cha lita ya damu, ana damu kiasi gani na kila kiasi kina virusi kiasi gani, ili kuweza kujua. Na hizi zote ni gharama. Ni vizuri zaidi watu wakatumia fursa. Wenzetu wa kimagharibi wenye upeo mpana zaidi wanatumia fursa. Tatizo la Afrika, ukitumia fursa ya kuwasaidia ndugu zako inaonekana kwa nini unatumia fursa hiyo, usiwachi watu waendelee kuwa kwenye minyororo ya maisha yao yote. Hii ndio changamoto iliyokuwa barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Nje ya bara la Afrika watu wanatazama. Leo nilikuwa na rafiki yangu ananifahamisha watu wamefikiri namna gani ya kuweka simu ambayo inatumia jua. Maana yake aliokuwa porini au aliokuwa vitani hakuna umeme, asikose mawasiliano kwa sababu tu hakuna umeme. Ni watu wanatafakari. Ili tupige hatua, lazima tuondoe